Asilimia kubwa ya watu unakuta either wanajiwekea malengo au wanaanzisha kitu chao kipya, lakini kabla hakijafanikiwa au kutimiza malengo yale, unakuta wanakwama njiani, wanakata tamaa na kurukia kwenye kitu kingine tena kipya. Kwenye episode hii nitakuelezea one of the concepts za kisaikolojia zitakazoweza kukusaidia kuelewa kwa nini unakuta watu wanapitia changamoto kama hizo, na huenda ikakusaidia wewe next time ukitaka kuquit na kuanzisha kitu kipya, huenda ukawa resilient na kufollow through ili utimize malengo yako. Na concept hii inaitwa Emotional Cycle of Change. Kama jina lenyewe lilivyo, concept hii inahusisha hisia. Wengi unakuta wanafeli au wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wanashindwa kucontrol hisia zao. Either unakuta anafanya irrational decisions au wanaingiwa na hofu, doubts, anxiety. Mwisho wa siku alichokuwa anakifanya anaishia katikati. Kwa hiyo concept hii inaelezea hatua za kihisia tunazozipitia wanadamu kuanzia kuanzisha kitu chako kipya mpaka kinapofanikiwa. Na hii emotional cycle of change ina stages 4. Sehemu zingine ukisoma zitaelezea 5, ila from my point of view naona 4 ndo za muhimu kuziongelea. Ila kwa bahati mbaya watu wengi wanaanzisha kitu chao alafu wanapitia hizi stages, wakifika stage ya pili au ya tatu unakuta wanakata tamaa na kurukia kitu kingine. Little do they know kwamba angekaza kidogo, akifika stage ya 4 angeanza kuona mafanikio na kuelewa biashara au hiyo kitu alichokianzisha kinahitaji kufanyika nini ili aone mafanikio zaidi. Disclaimer, sijasema kwamba hii ndo sababu pekee watu wengi wanakata tamaa na kufanya kitu kipya. Sababu zipo nyingi, ila hii ni moja ya sababu ambayo nimeona ni muhimu, mimi nimejifunza, ni share na wewe, huenda ikakusaidia pia na wewe kufahamu na kukusaidia next time ukianzisha kitu chako kipya, ukipitia hizi hatua huwa unazijua na usikate tamaa mapema kirahisi bila sababu ya msingi. Kama nilivyosema, stages zipo 4. Stage ya kwanza inaitwa uninformed optimism. Kwenye stage hii bana, ni ile stage ambayo unakuwa ndo una idea, hujaanza kuexecute idea yako ila una idea. Stage hii ni ile ambayo unakuwa yani unaona kwamba mbona idea rahisi sana hii. Kama ushawahi kusikia msemo wanakuambia biashara kwenye makaratasi au biashara kwenye mazungumzo ni rahisi sana, ndo stage hii sasa. Unakuta sasa mtu umepiga mipango kwamba da, hapa hivi sina milioni zangu kadhaa, nikivuta ng'ombe wangu wawili wa maziwa kila mwezi na kila siku nakamua lita kadhaa, kila siku nakamua lita kadhaa, nikiuza si faida hiyo hapo nje nje. Kwamba unakuwa hauzioni zile changamoto zilizopo ndani ya biashara na unaona tu zile faida au the positive. Ndio maana inaitwa uninformed optimism, kwamba hauna information, huzijui changamoto kwa sababu hujai kuifanya. Kwa hiyo wewe unaona tu the positive ambazo unazifikiria. Kwa mfano, ni mara ngapi umeingia dukani kwa mtu unamuona mwenye duka ni mzembe sana, kwamba unaona kama ile biashara ingekuwa yako, ungekuwa na bonge moja la biashara. Umeelewa kwamba yani unafika dukani, duka mbona lipo empty, kila siku nakuja kuulizia product ile ile mpaka leo product haijafika. Unamuona ni mzembe sana kwamba hasikilizi demand ya wateja na alete mzigo. Ila in real sense unakuwa hujui changamoto muda huo. Kwa hiyo wewe unaona kwamba da, huyu ni mzembe, yani mimi ningekuwa hivi, ni plan yako unavyoipanga ni as if kwamba hamna changamoto zitakazotokea. Ndo stage hii hapa. From my point of view, tulikuwa tunaanzisha hii podcast, tulikuwa kwenye hii stage ya uninformed optimism, tulikuwa tunaona ni kwamba kuanzisha podcast au kuendesha podcast unahitaji tu Instagram account, unatengeneza mic, unanunua mic, unanunua camera, una edit tu papapa, what viewers hao wanakuja, of which is not true, but muda huo ndo unaona ipo hivyo, na huwezi ukanilaumu kwa sababu sijawahi kupractice au kupata hiyo experience mpaka kusema kwamba da, changamoto iko hapa, changamoto iko hapa, changamoto iko hapa, natakiwa nifanye hivi extra, natakiwa nifanye hivi extra. Ukishaanza kuexecute sasa, ndo unatoka kwenye hii stage ya uninformed optimism kuingia stage nyingine sasa. Ndo stage hii ya pili sasa. Stage hii inaitwa informed pessimism. Stage hii sasa ni pale ambapo umetoka kwenye idea sasa umeanza kuexecute. Pale unapoanza kuexecute unaanza kukutana na zile changamoto sasa. Unaanza kuelewa kwamba kumbe kuna hichi, kumbe kuna kile, kumbe kuna hivi, sijafanya hivi. Sasa unaanza kuelewa kwa nini yule mwenye duka lake lilikuwa empty. Bandarini mzigo wako umezuiliwa, hawezi kuutoa. Msafirishaji wake amechelewesha mzigo. Unaanza kuzielewa zile changamoto kwamba da, Kumbe biashara sio rahisi kama nilivyokuwa naidhania, au sio kwamba jamaa alikuwa mzembe, ni kwamba tu changamoto ndo zipo hivi. Tukirudi kwenye mfano wetu wa kuanzisha podcast hii, nakumbuka video ya kwanza tulishoot, it took us more than 8 hours kutengeneza content ya lisali moja na nusu, na ilikuwa ni interview. Shout out kwa Eric Alex, maana alituvumilia, tulikuwa tunajifunza. Si ile video tulishoot more than 8 hours, unakuta betri inaisha, kitu hichi kinakata, sijui changamoto hii, sijui audio inakataa ku connect. Changamoto zilikuwa nyingi, na hiyo ni kwenye kushoot tu, bado kwenye kuedit. Video moja ya lisali moja au masaa 2 unaweza ukatumia hata wiki nzima una edit tu, una edit tu, na bado hujatengeneza sasa zile za Instagram. Bado tena hujatoka hapo, hujakutana na changamoto zingine za kupata viewers, growing the audience. Changamoto sasa ndo tukaanza kuona zipo nyingi sana. Kama nilivyosema before, unakuta asilimia kubwa wana quit kwenye second stage au third stage. Second stage ndo hii. Kwa hiyo unakuta mtu akishapitia hizo changamoto anaona kwamba acha niachane nayo, sio kitu changu hichi, unaelewa? Without knowing kwamba hata hiyo next task atakayotaka kuirukia au kuifanya atapitia stage hii hii ya changamoto. Yaani kwamba changamoto zipo, hazikwepeki. Ukipambana pambana ukatoka kwenye stage hii tu, stage number 3 inaitwa point of despair. Point hii ndo rock bottom. Yaani ukifika hapa you have a lot of emotional battles ambao unapambana, kwa sababu kila unachokifanya hakileti matokeo, kila unachokifanya huelewi kama ni sahihi au sio sahihi, so you get a lot of doubts to yourself, unajiuliza maswali mengi. Ila something interesting about this stage ni kwamba ndo unaanza kuona a lot of other interesting opportunities, ambapo from my point of view I believe obviously ili wewe uone opportunities lazima ujaribu kitu hicho, ujaribu kitu kile, ujaribu kitu kile, ambapo umejaribu kitu chako kimoja, umekutana na changamoto. Kwenye hizo changamoto utagundua opportunity nyingine unaotakiwa kufill, au gap nyingine unaona kwamba ina make sense kufill hapo. You might think it's a good thing kuona hizo opportunities zingine na ukataka kuzirukia au kuzidandia kwamba si it's a good thing, nimekwama hapa, nimepata changamoto, opportunity nyingine imekuja, si niirukie. You should know kwamba at this stage kwenye hiyo opportunity mpya unaoiona upo kwenye stage ya uninformed optimism, kwamba unarudi tena mwanzo. Kwa hiyo utakutana tena na zile changamoto, utafikia tena point of despair kwenye hiyo opportunity mpya, utaona opportunity nyingine, utadandia. Mwisho wa siku cycle yako ndio inakuwa ni hiyo, unakwama, unaanza kitu kipya, unakwama tena, unaanza kitu kipya na hamna mafanikio utakayoyaona. Kwenye stage hii nitapenda kutoa mfano wa kupitia Kijiweni. Tulipokuwa tunatengeneza Kijiweni, changamoto tulikuwa tunaipata ni kupata a payment gateway ambayo ataweza kufanya ambayo itasaidia watu kufanya malipo kupitia Airtel Money, M-Pesa, kwa sababu naamini Watanzania au Wabongo wengi tumezoea kufanya malipo kupitia mitandao ya simu na sio kadi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuweza kuhakikisha hata sisi mtu akitaka kufanya malipo kwenye Kijiweni application aweze kutumia mobile provider anayomtumia yeye. Sasa tulipokuwa tunajaribu kutafuta hiyo, tulipata changamoto, kwani tulimpata sisi ambayo ipo compatible na platform ambayo tumetumia kuhost application yetu, interface yake sio nzuri sana au sio friendly, na zilizopo nyingine hazipo compatible na platform tuliotumia kutengenezea application yetu. Kwa tukaona ni fursa ya kutengeneza kitu kama hicho ambacho ina interface friendly kwa ajili ya consumer. Kwenye friendly hapa anachokimaanisha mostly ni rahisi kutumia au ni straightforward. Kwa hiyo gladly, kwa sababu nilikuwa nazielewa hizi stages za hii emotional cycle of change, nika realize kwamba I'm seeing this opportunity from the uninformed optimism stage, kwamba ninaona ni rahisi au ni more lucrative compared na Kijiweni, kwa sababu at this point Kijiweni ilikuwa inanipa changamoto, naelewa kwamba naona kwamba napataje user, kila napojaribu sipati user, kila napojaribu sipati sales, of which mpaka sasa hivi ni changamoto hiyo, lakini I'm still believing kwamba I have to put more effort or I have to learn some more skills ili niweze kuhakikisha natimiza hayo malengo. Kwa hiyo nikaona hiyo opportunity ndio ni nzuri, lakini hai make sense kwa nilipofikia hapa sasa, kwani ningeamua kuidandia ningekutana na changamoto, ningefikia tena hapa Ningeona opportunity nyingine ningedandia tena, ambapo basically ingekuwa ni kazi bure na unachezea tu pesa na kupoteza muda wako. Ukiendelea sasa kupambana, ukatoka kwenye hii stage, unaingia kwenye stage ya nne ambayo inaitwa informed optimism. Ya kwanza inaitwa uninformed optimism, hii inaitwa informed optimism, ambapo kwenye stage hii sasa ndo unaanza kuyaona matunda ya kazi uliokuwa unaweka. Nikimaanisha kwamba sasa hivi umeshajifunza changamoto zile za kwenye biashara au hiyo idea uliyoanzisha to the point ambayo unajua jinsi ya kuzitatua. Kwa mfano labda tuseme unahitaji result B, unajua ni inputs gani unatakiwa kuiweka ili upate result B. Compared na ukiwa unaanza ulikuwa hujui, kwa hiyo unakuta unajaribu input hii inagoma, input hii inagoma, input hii inagoma, mpaka utakapoweza kujifunza kuielewa unachokifanya kiundani zaidi, kiasi ambacho unajua kwamba nikifanya hivi italeta output hii. And that's why inaitwa informed optimism, kwamba sasa hivi unaielewa vizuri unachokifanya. Tukirudi kwenye podcast, kwa upande wetu obviously hatuwezi kusema tumefikia malengo yale makubwa tulikuwa tunalenga, ila at this point at least tunajua tukipost video ya namna gani tunapata more views, more comments, more likes, more shares. Kwa hiyo tumeshafikia hatua hiyo kwenye engo hiyo ya kujua kwamba ni kitu gani audience wetu wanataka, ambapo obviously haijaja kirahisi, ni baada ya kupost content nyingi, kupost reels nyingi, kusoma comments nyingi, kusoma DMs nyingi, unapata ile feedback na unagundua kwamba aha, kumbe nikipita na upepo wa namna hii namna hii namna hii ndio majibu yanatokea. Ambapo I believe pia kwenye biashara, kwenye kitu kingine chochote utakachokifanya, the more you do it, the more competent unakuwa, kiasi ambacho unajua kwamba aha, kumbe nitakiwa nifanye hivi ili matokeo yawe hivi. Na hiyo sasa ndo stage ya informed optimism, ambapo ukishafikia hiyo stage kuyaona mafanikio ni rahisi, kwa sababu unajua unatakiwa ufanye nini ili mafanikio yaonekane. Kama nilivyokueleza, from my point of view, hizo nne ndo nimeziona ni za muhimu, na ukisoma sehemu zingine utaonyesha zipo tano, ambayo ya tano, stage ya tano ni success, ambapo from my point of view, kama unajua unatakiwa uweke input ya namna gani ili upate output unaotaka, success is inevitable from there. Kwa hiyo from my point of view, success nina include kama section ya namba 4 ya informed optimism. From my point of view, naona ni muhimu sana ili wewe mafanikio yako uliyoyafikia uweze kuya maintain, ni muhimu sana kupitia hizi stages compare na umeanza kitu leo pa mafanikio hayo hapo straightforward. Naamini mtu wa namna hiyo kuanguka ni rahisi sana compared na mtu ambaye amepitia hizi stages zote na akapata mafanikio, kwani anakuwa akikutana na changamoto kwenye biashara yake alishapitiaga miaka kadhaa nyuma, ana experience ya jinsi ya kulitatua, au at least anayo roadmap, draft ya roadmap ya kutatua, compared na wewe ambao pap pap umepata mafanikio, ukikutana na changamoto moja tu inaharibu kila kitu chako chote, unaanza tena upya. Naamini wewe kama wewe una malengo yako au una project yako, biashara yako uliyoanzisha, kwenye comment hapa hebu tuambie sasa hivi unahisi upo kwenye stage gani, na utuelezee changamoto unazozipitia au matunda ulianza kureap from your project, na sisi tupate kujifunza na kujua zaidi. Leo nimeona ni muhimu kwangu mimi kushare na nyie this piece of knowledge, kwa sababu naamini wapo wengi unakuta wanaanzisha kitu chao kipya wanakata tamaa katikati. Kwa hiyo huenda wewe kuzijua hizi stages zitakusaidia wewe next time ukianzisha kitu chako kipya uwe more committed, kwani unajua kwamba haya ni mapito ya muda na kila kitu nitakachokifanya lazima nitapitia hii. Na pia naamini utajifunza kwamba not every opportunity unatakiwa udandie. Some opportunities unatakiwa ukubali zikupite. Naelewa, zitakufanya ulose focus kwenye malengo yako na ukaanza tena sifuri baada ya kuendelea ulipokuwa umefikia. Baada ya kusema hayo, najua mmeshazoea style tunaofanya ni interview with different guests, ila kipindi cha katikati tumepitia changamoto ya kupata guests na hatukutaka tukae kimya sana, na malengo yetu ilikuwa ni kuelimisha. So I believe we have done the same thing here, tumeelimishana.
So kama umeipenda hii style na ungependa tuendelee kutengeneza content za namna hii pamoja na interviews, hatuwezi kuacha interview obviously, tutaendelea na interview ila pia tutengeneze za namna hii. Please tell us on the comment section ili tuendelee kutia effort, na pia kama unaona tunazingua kufanya kitu cha namna hii tu focus kwenye interview peke yake, tuambie pia, you can stick there as well. Kwa majina naitwa Carlton, and till next time.